Sio mpaka sasa hivi.
Haijaisha. Hamjamaliza.
Hatujamaliza.
Niambie semaji, nilikuona unapiga makofi sana baada ya goli la pili kuingia.
Ya, tumefurahi wana Simba wote hii leo kupata ushindi huu mzuri, ushindi mnono, magoli mawili. Lile goli moja alikuwa tunaonekana na kwenda kupata ushindi, lakini si aina ya ushindi ambao wana Simba tunavutiwa nao, hasa tukiwa Benjamin Mkapa, japo tungefurahi na kushukuru. Muhimu ni kwamba tumepata ushindi mnono, ushindi mzuri, magoli mawili, na kizuri zaidi ni kwamba mpaka wa leo hatujaruhusu nyavu zetu kutikiswa.
Clean sheet.
Lakini cha furaha zaidi ni kwamba mzungu wetu amefunga.
Okay.
Yes, na tulihitaji sisi kama Simba tumuone Dejan anafunga ili kumuondolea pressure, ili kumpa confidence na ili aone ile love ya kweli ya mashabiki wa Simba. Tumekuwa tukimshangilia hata akisimama tu tunamshangilia, lakini tulihitaji afunge ili tumuoneshe ni kwa namna gani tuko nyuma yake. Na mimi napongeza sana mashabiki wa Simba, wamekuwa bega kwa bega na Dejan, hata ule wasiwasi wake ule unaanza kumuondoka. Na niseme tu ndio kwanza ameanza, na Kagera Sugar imekuwa ni timu ya kwanza Tanzania kufungwa na mzungu, bado wengine 26 na wenyewe watakuja kufa na mzungu.
Niambie kuhusu Augustine Okrah, Clatous Chota Chama, watu ambao wameiva, ukizungumzia pacha utafikiri walizaliwa wote huko walipo. Leo hii wanaonesha kitu ambacho wana Simba wanafurahi. Zungumza hapa.
Tuna timu ya maana kaka, na timu hatari sana. Alafu kuna raha ya kuwa msemaji wa timu anaochezea Okrah, alafu kuna raha ya kuwa msemaji wa timu anaochezea Chama. Hawa watu wawili kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika na kuboreka zaidi. Hii tafsiri yake ni kwamba tunakoelekea huko ni kukubwa zaidi, tunakoelekea huko kuna balaa kubwa zaidi. Chama ame zaidi ya kuzaliwa upya, ni kama yule Chama ambaye tulimchukua mwanzoni mwanzoni kabisa akiwa na dread zake, hivi sasa amekuwa moto. Na siku namtambulisha kwenye Simba Day niliwaambia amenyoa nywele ili apate muda mwingi wa kuconcentrate na mazoezi ili awe serious.
Ndio.
Kweli nimemwona Chama amekuwa moto sana. Hii mpaka sasa hivi round ya pili hii, Chama ndiyo mchezaji bora wa ligi ya Tanzania mpaka muda huu. Na yes.
Kwa nini? Kwa kigezo gani?
Kwa nini wewe uone mambo anayofanya?
Kwa kigezo gani?
Uangalie mpira. Umeona bwana? Na hapa hajamaliza mwamba Clatous Chota Chama ataendelea kuwasha moto.
Ndio mic simshushe chini kidogo wazee.
Tumuombe Mwenyezi Mungu tu aendelee kuimarika, afya yake izidi kuwa bora, ataendelea kuwasha moto. Na huyu Chama msimu huu anaenda tena kuwa mchezaji bora wa ligi ya Tanzania, the MVP.
Tunakariri maneno semaji, tunaandika.
Na uyatunze YouTube.
Ahmed, kila Simba inapokutana na Kagera kunakuwa kuna ushindani. Msimu uliopita hivyo hivyo. Vipi msimu huu leo wamekuja hapa, japo walikuwa nyuma kwa goli 2, lakini pia tunaona bado wanaendelea kushambulia.
Ni kweli hakuna maiti nakubali kufa kinyonge. Kagera huo wanajitutumua sana mbele yetu na sisi ndio tuna enjoy namna hiyo. Napenda ligi ya namna hiyo ya watu kusumbuana sumbuana, lakini utakufa tu. Kwa hiyo Kagera msimu uliopita walitubahatisha kwao, goli moja lilituuma na bado tunaendelea kuumia, na hii leo ameingia kwenye mfumo wetu. Of course mechi ilikuwa ngumu sana, very tactic. Niwapongeze sana Baraza na vijana wake, walitukaba vizuri mno, walituzuia vizuri mno, walikuwa wanakuja, walikuwa wanatutishia kuna wakati fulani roho zilikuwa mkononi, lakini mwisho siku hii ni Simba Sports Club.
Sio mtu akuwekea mikono mabegani.
Kadri unavyozidi kuwa mgumu ndivyo ambavyo unawafanya vijana wetu waendelee kuchachuka na kutafuta bao.
Sijui nani ukamwekea mkono kwenye mabega.
Hatimaye wakajaa mwamba Moses Phiri mwingine huyo kutoka Zambia amekuja kuwaweka.
Naona nimebeba begi, nimeshika kamera bado nakuwekea mikono.
Na Phiri mechi ya pili goli 2. Yani
Semaji, mpaka saa 2 dakika 59 mlikuwa muongozi ligi.
sasa hivi na tutakaa hapo mpaka sensa hiyo watu tuje tuhesabiwe hapo hapo juu.
Kuna watu walikuwa wanaongoza ligi lakini.
Ni kwa swala la muda tu. Yaani ukimwona mtu anaongoza ligi mwingine asiye kwa Simba, jua Simba hajacheza.
Msemaji, tuweke sawa katika hili kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, hata mashabiki pia walikuwa wakizungumzia hili. Kuna taarifa kwamba kocha hamtaki huyu, kocha hamtaki huyu. Wewe ndiye mtu pekee ambaye ukitoa taarifa mashabiki wanakuamini na moja kwa moja wanakuwa
Ni kweli kumekuwa na taarifa nyingi kuhusu kikosi chetu, nyingi sana, na zinapelekea mpaka ile destabilization ndani ya klabu na mashabiki wetu kuna wakati wana panic. Mimi niwaambie wana Simba tu ya kwamba kikosi chetu bado kipo kwenye maboresho. Bado tunaboresha kikosi chetu, hatujafika mwisho, na ndio maana nikasema hatujamaliza. Tutafika mwisho dirisha la usajili litakapofungwa tarehe 30 mwezi huu wa 8. Lakini kwa sasa bado mwalimu anaendelea kuangalia wachezaji, Na sasa hivi anapata muda mzuri zaidi wa kuangalia, kwa sababu vile vile tunacheza na mechi. Mwalimu ikitokea akasema nahitaji maboresho, aidha ya kuongeza mtu, tutafanya hivyo, muda tunao, hela tunayo. Mwalimu akisema nahitaji maboresho ya kupunguza mtu, tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu muda unaruhusu. Kwa mimi niwaambie wana Simba, bado kikosi chetu kinaendelea kufanyiwa maboresho. Ndio kwanza tuko round ya pili, dirisha usajili bado liko wazi. Na hii dirisha usajili liliwekwa refu, yani watu wasajili waende pre-season, alafu ligi ianze, watu waangalie ule usajili waliofanya, wale watu waliopo kama kweli wanakidhi. Ndio maana likawekwa refu. Kama hajakidhi basi ufanye mabadiliko. Kwa mimi niwaambie wana Simba, bado tunafanya maboresho. Mwalimu atakayesema aongezwe ataongezwa, mwalimu atakayesema apunguzwe atapunguzwa, kwa maslahi ya mchezaji na kwa maslahi ya timu, kwa sababu mwalimu anaweza akasema abaki na wachezaji wote, lakini kila akimwangalia huyo mchezaji anamuona na kiwango kizuri, lakini hawezi kufit, hawezi kumsaidia ndani ya Simba. Msaada ni nini? Ni kumtoa, ni kumuuza ili akapata nafasi ya kucheza zaidi, na ndio maana tukamtoa Yusuf Mhilu, leo yupo Kagera Sugar, ni mchezaji mzuri sana, lakini mwalimu ilithibitika kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya Simba, ndio maana tukamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo bado tunafanya maboresho.
Mkataba
Sawa semaji, kituo kinachofuata mechi mbili magoli matano. Kituo kinachofuata Pira Mapato KMC wana Kino Boys, una lipi la kuambia?
Wakaribie sana Benjamin Mkapa. Tunahitaji kuondoka katika uwanja huu tukiwa na alama 9 na magoli mengi. Yes, tumeshaanza goli mbili, mechi mbili goli 5, bado nahitaji nyingine kama 5 hapo tufikishe 10 wakati tunakwenda break ya sijajua atakayeingia katikati hapo.
Kwa hizi tano za KMC.
Kwa hiyo bado tunaendelea kutengeneza timu, bado tunaendelea kuwahitaji watu wengine wakaribie, na mimi niseme tu ya kwamba safari hii tuna timu bora sana, nyinyi wenyewe mmeona, na timu nzuri kweli kweli. Sijui yani mtu yote ukimwambia bana panga kikosi cha timu cha Simba na simamia mechi, anapanga na anashinda, kwa sababu tuna watu na watu wazuri kweli kweli ambao wanafahamu majukumu yao. Kule mbele kuna balaa zito sana ambalo ni nadra mechi kaisha pasina kukufunga, yani akukose Chama, Firi, Sako, Okwa, Okra, Dijan, Mzungu ndo mtu mmoja yule. Sijui umeelewa bana eh? Kiombo, Kibudi sio rahisi. Tutawafunga tu
Kuna watu hawajapenda kabisa tu matokeo ya leo.
na watakufa.
Mechi mbili tu, raundi ya pili, lakini tayari kuna break hapa. Wachezaji takriban 9 wa Simba wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Program gani mmeandaa kwa wachezaji ambao watabakia kuhakikisha kwamba mkirejea mnarejea kama ambavyo mmemaliza raundi hizi?
Kwanza tuvunje kambi. Hii ni kuonesha ni kwa namna gani tuko very serious. Wachezaji wetu 9 wanakwenda national team, tunawatakia kila laheri, na hiyo ndio sifa ya timu kubwa, utoe wachezaji wengi kwenda kwenye timu ya taifa. Lakini baada ya hapo wakati wao kwenye majukumu ya kulipigania taifa, sisi tutakuwa tunaendelea na mazoezi yetu kama kawaida nyumbani kwetu Bunju. Tunaamini kabisa wale wakitoka wanaungana na wenzao moja kwa moja tunaelekea Malawi na mchezo Malawi wa ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 10. Kwa hiyo hatutavunja kambi, tuna siku kama 20 hapa za kuendelea kujijenga imara zaidi. Kuna balaa kubwa tunataka tukalifanye pale Malawi na kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu.
Kwa kina Peter Banda.
Sijui kwa kina nani, lakini tunaenda kuwafunga huko huko kwao.
Semaji, pia unapozungumza na mashabiki wengi wanataja sana jina la Peter Banda, amezaliwa upya pia. Niambie kuhusu unamuonaje semaji, mtu wa mpira?
Kwanza sio Banda pekee aliozaliwa upya. Wachezaji wengi wana birthday yao msimu huu, kwa maana wamezaliwa upya wengi. Chama kazaliwa upya, Banda kazaliwa upya, Kibudilo hajapata nafasi lakini amezaliwa upya, Inonga ndo hatari balaa, Aishi Manula ndo hajafungwa mpaka hii leo, Kapombe Shomari ndo ana hatari, anapandisha anashusha, Mohamed Hussein Tshabalala, Captain Zimbwe Junior ana balaa kubwa. Kwa hiyo wachezaji wetu Kanuti ana hatari kaka.
Kuna watu wanasema leo anapata kadi ya tatu ya njano, mechi zao acheze.
Soboto, soboto, soboto. Hata akipata kadi ya njano kuna Muzamir Yasin, kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Victor Akpan, kuna miamba mingine bado iko nje huko.
Victor Akpan.
Kwa hiyo hata akituombea kadi nyekundu bado kuna watu, yani walioko nje ndo balaa zaidi.
Nikushukuru semaji.
Shukran, tumemaliza.
Tumemaliza bwana. Bwana, washa washa washa.